Eh?
Ndugu wasikilizaji, kwa majina naitwa Felistas Leonard Kalomo.
Sawa. Na mtazamaji wa Aburi TV, basi nikuombe radhi kidogo kwa hitilafu ambayo imetokea hapo, lakini kwa wakati huu tumerejea tena, na kama nilivyokuambia pale awali kwamba leo basi nina wageni hapa katika Pambazuko, na wageni hapa ninaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano mkoa wa Morogoro, Bwana Juma Yahaya Ng'ondavi, akiwa na Bi Felistas Leonard Kalomo ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Childhood Development Organization, yani CDO, ambapo kwa pamoja wamefika hapa. Imani, nikianza na Bi Felistas, kwa mara ya kwanza mtu akiwa analisikia ili CDO, shirika hili, kwamba anatakiwa afahamu ni nini hasa.
Ndio, unaposikia CDO ni kifupi tu cha Childhood Development Organization kama ulivyosema mtangazaji, maanake ni shirika ambalo linaangalia malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 8 na kuendelea. Na kilichotuleta hapa leo niseme kwamba CDO ni moja kati ya wadau ambao wanashirikiana na TECDEN na serikali ambayo programu hii iko chini ya Waziri Mkuu. Leo tunakuja kuongelea zile afua 5 ambazo zinamjenga mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 8. Afua hizo ni afya bora, lishe bora, malezi yenye mwitikio, fursa za ujifunzaji katika eneo la awali, lakini pia usalama na ulinzi wa mtoto. Hizi afua 5 ni za msingi katika ukuaji wa mtoto kuanzia tumboni mpaka hapa anapofika miaka 8 kisayansi. Lakini leo tuko mahali hapa tunaongelea tu swala moja tu, lishe bora. Sasa lishe bora niseme kwamba manake nini? Lishe ni vile viini tunavyovipata katika vyakula tunavyokula ambavyo tumboni vikimeng'enywa mwili unachukua na unatufanya tuwe na tukue, tufikie zile potentials zetu. Naanza na protini kwa mfano. Protini ni kiinilishe kinachopatikana katika asili zote za mikunde na nyama na samaki. Na hii kazi yake ni kutujenga mwili, inajenga mwili. Lakini inakuja kiinilishe kingine ni wanga. Wanga tunaupata katika nafaka zote, kwa maana mahindi, mtama na uwele, lakini pia katika mizizi kwa maana viazi na magimbi na kadhalika, lakini pia na katika ndizi. Hiki kiinilishe cha wanga kinatupa sisi nguvu. Lakini tunakuja katika kiinilishe kingine cha madini. Madini inapatikana katika aina zote za matunda na pia chumvi, na hii inaimarisha mifupa na kuhakikisha kwamba tunakuwa na damu ya kutosha mwilini. Lakini kiinilishe cha nne ni kile cha vitamini. Vitamini zinapatikana katika mboga zote za majani ambazo za kijani, na kazi yake ni kutulinda miili, inatulinda miili. Pengine ungetakiwa upate malaria kali, lakini kwa sababu inakuwa na ulinzi na tulinda, hivyo tunaweza kuepuka na magonjwa mengine. Lakini kiini cha tano ambacho ndio cha muhimu pia katika makundi hayo ni mafuta. Na mafuta yanapatikana katika mbegu zote za mafuta, karanga, ufuta, mbegu za maboga na kadhalika. Na mafuta kazi yake mwilini zinatutia joto. Kwa hiyo hivi viini lishe vitano tukivipata kwa uwiano katika mwili wa mwanadamu tunajengeka vizuri. Na
Sasa kwa nini labda mpango huu umekuja kwa wakati huu na si kwa miaka ya iliyopita labda?
ndio.
Kwa nini sasa?
Ndio, kwa nini sasa tunazungumzia mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali?
Ndio.
Ni mchakato, yalikuwepo lakini pengine kwa tafsiri kwa majina mengine, lakini imekuja sahihi sasa baada ya kuona serikali kwa kweli, tukiangalia wote na mnaonisikiliza kwamba maadili yamebadilika sana. Watoto wetu tumebadilika, watoto wanalaumu wazazi, wazazi tunalaumu watoto, wazazi tunalaumu viongozi wa dini, viongozi wa dini wanatulaumu waumini. Imekuwa ni hatari. Na yote hii inatokana kwamba katika hizi afua 5 alizopata mtoto yumkini zilikosekana, lakini wakakuwa vibaya.
Yumkini na sisi mahali wazazi pengine tukapotoka, lakini pia tuseme kwamba katika hivi viini lishe tu peke yake, sio peke yake vinafanya kazi, lakini iko tena misingi ingine ambayo mtoto anatakiwa kulelewa, alelewa namna gani.
Ndio.
Na pengine niseme kwamba pia sasa nizungumzie vile ambavyo vinaambatana na kupata lishe hiyo bora, lakini ni kitu gani tena tufanye ili mtoto akamilike, mwanadamu akamilike, na sisi wenyewe watu wazima tukamilike.
Labda kabla hujaendelea mbele sasa tungemsikia naye mwenyekiti.
Huyu anamalizia mwisho.
Tungemsikia kwa uchache kwamba yeye kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani katika mkoa wa Morogoro, yani kwa nini wao wameingia katika huu mpango na hasa katika swala hili la lishe, wao nafasi yao ni ipi sasa?
Ya, sisi ndugu mwandishi, Jumuiya ya Maridhiano ipo kwa kazi kwa kujenga taifa bora. Jumuiya ya Maridhiano iko kwenye dini zetu.
Ndio.
Dini zetu inakusanya makundi yote,
Sawa.
misikitini na makanisani. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano hii imeingia kwa sababu Jumuiya ya Maridhiano imeanza taifa, imekuja mikoa, imekuja wilaya, tunashuka kwenye kata mpaka kwenye vijiji. Kwa hiyo hii programu ni bora sana kwa sababu inawafikia walengwa. Kwa hiyo kama Jumuiya ya Maridhiano nafasi yetu sisi ni kubwa sana kwenye hili jambo. Na bahati nzuri hili jambo pamoja ni kwamba CDO wamekuja nalo, lakini tumeliona ni muhimu sana kwa sababu serikali tayari imeshaliwekea uzito. Kwa hiyo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano tumeona ni jambo jema kwa ajili ya kuwajenga tupate taifa bora na watoto wenye uelewa.
Na mnashiriki vipi sasa katika kufikisha hii elimu ya lishe kwenye jamii huko mkiwa kama Jumuiya ya Maridhiano?
Ya, sisi kufikisha hili ni rahisi sana kwa sababu sisi tuko kwenye misikiti, kulipeleka kwa waumini ni rahisi mno. Tuko kwenye makanisa, lakini pia tuko kwenye jamii zetu huko tunakoishi. Kama nilivyokuambia kwamba tuko kwenye mkoa, wapo kwenye wilaya, wapo kwenye kata.
Sawa.
Kwa hiyo kulipeleka hili ni rahisi mno.
Umuhimu wa lishe.
Sawa, sasa nikija kwako tena Bi Felistas, ulisema pale mwanzo katika umetaja vile viinilishe vile ambavyo tunatakiwa tuvipate, na ukasema pia mpango huu pia sasa hivi pia kuna masuala mazima ya masuala ya maadili. Sasa lakini tukirudi kwenye lishe zaidi hapo.
Kama nilivyokwisha kusema, baada ya kuangalia yale makundi matano ya vyakula, lakini pia kuna afua ambazo zinaambatana na mchakato mzima wa ukuaji wa mtoto.
Ndio.
Kwa mfano, afua ya kwanza tunaenda kuangalia malezi yenye mwitikio. Malezi yenye mwitikio Kiingereza wanaita positive parenting, ambayo ni 0 mpaka miaka 2. 0 mpaka miaka 2 ni ile ambayo wamama wanapokwenda kliniki wanaelezewa kwamba kuna siku 1000. Siku 1000 ni kwamba kuanzia siku anapotunga mimba mama mpaka mtoto anapokuwa miaka 2, ya kwamba miezi 6 ya kwanza amnyonyeshe bila kumlisha kitu chochote, lakini pia baada ya miezi 6 ndipo hapa anaelekezwa kuanza kumlikiza mtoto na vyakula vingine. Pamoja na hayo, tunakwenda sasa, mtoto anakwenda kuwa miaka 3, 4, miaka 0 miaka mpaka 2, tunapendekeza mtoto awe na mama pale nyumbani kwenye familia. Lakini akishaanza mwaka wa 3, basi tunataka mtoto huyu aende kwenye vituo vya kulelea watoto. Hapo ndipo tunaposema vituo vya kulelea watoto kule na kwenye kuendelea na lishe, kama mwenyekiti hapa wa maridhiano atakapokuja kusisitiza nini umuhimu wa kulisha watoto kwenye vituo na kwenye shule na kadhalika. Lakini baada ya hapo miaka 5 mpaka 6 mtoto huyu anakwenda awali, darasa la awali. Kwa hiyo ni hatua hizo katika miaka 0 mpaka miaka 2 mama anakuwa mjamzito, anajifungua, miezi 6 ya kwanza anyonyeshe na baadaye endelee kumlikiza, huku akiendelea kumpeleka kliniki mtoto kuendelea kupimwa vile vipimo vya kuona kwamba anakuwa na kuongezeka na kuongezeka. Tunapomgundua kwamba anakuwa na lishe mbaya ni pale mtoto anahama sasa ile barabara ya kijani anakuja ya kijivu na hatimaye inakuwa nyekundu.
Hapo ndipo tunasema anakuwa na utapiamlo. Lakini pia wakati mwingine mtoto anatakiwa akae kwenye ile kijani kwa miaka yote 5, lakini wakati mwingine anahama na kwenda kijivu, kijivu kule juu ndio pia inaitwa obesity, kiriba tumbo, pia si afya njema. Kwa hiyo namna hiyo ndio tunataka tutembee na mtoto huyo kwa hilo.
Lakini moja ya mikoa ambayo ina vyakula vya kutosha, matunda na mambo mengine mazuri tu, Morogoro inatajwa. Lakini pia kuna swala hili umelitaja pala utapiamlo. Katika tafiti zenu nyinyi kama CDO mliona shida iko wapi hasa katika kumlea mtoto katika mtiririko huu ambao umeuzungumza hapa?
Ni kweli kabisa mtangazaji, umesema vyema kwamba mkoa wa Morogoro umebahatika kuwa na udongo ambao unazalisha mazao yote. Lakini bado kiutafiti mkoa wa Morogoro tumeambiwa kwamba kuna asilimia 26.4 ya udumavu. Tumedumaa. Tumedumaa, udumavu maana yake ni njaa iliyojificha.
Sawa.
Yaani mtoto amekula chakula lakini hakushiba. Hakushiba, yani ni njaa iliyojificha, ni kwamba chakula alichokula kulingana na umri wake ni kidogo, hakikukidhi, ndipo tunadumaa. Sasa udumavu huo mkoa unajua, na moja ya mpango mkakati wa kuondoa ndio hii mpango wa jumuishi unaokuja kwa pamoja, idara ya afya, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, elimu na jumuiya kama mzee wangu yuko hapa, kwa pamoja tunaenda kulipigia kelele kuelezea jamii ni nini tufanye sasa, kwamba watoto hawa sasa tutakaowapata baadaye wasidumae, wakuwe vizuri mpaka kufikia zile potential nilizokuwa nimekwisha kusema.
Sawa. Ndio. Sawa.
Baada ya kugundua udumavu, baada ya kugundua maadili yameharibika, baada ya kugundua vyakula tunauza wakati wa kuvuna tunauza bila utaratibu, pengine tutakuja kupata sasa na elimu hiyo, lakini pia na utayarishaji wa vyakula. Inawezekana mboga za majani tunazo nyingi, tunachemsha kwa muda mrefu, viini vile vinaharibika. Tunapika kwa muda mrefu, viini vile vinaharibika. Sasa ndio maana tunaingia pamoja watu wa afya, wenzetu wa kliniki, watu wa elimu, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii huko mbele katika programu hii ambayo sasa hivi tumeanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 mwakani. Tunalizungumzia hili kwa kasi sana na kwa nguvu sana na kwa kuelimishana sana ili tuondoke hapa tulipo.
Na mpango huu utakuwa una kikomo labda kama kuna miaka kadhaa hivi ndio mpango huu utakuwa unafika tamati au itakuwa ni endelevu katika kulizungumzia hili swala?
Ndio. Kwa minajili ya mfadhili mpango huu una ukomo, lakini kwa minajili ya nchi ni mpango endelevu. Sasa mfadhili ametupa kichocheo, ni pesa kichocheo tuanze, lakini ndio maana tumesema ni mpango jumuishi. Tutakapoanza umeanza, lakini kikomo chake ni 2026, 2026. Lakini ni hapo ni anapoondoka mfadhili. Lakini sisi kwa sababu tumeungana wote huko kwenye jamii, itakuwa endelevu na itakuwa ni mada ya kuzungumzia kama baba hapa alivyosema kwamba hata kwenye mikutano yetu ngazi ya kijiji, mtaa, kata, wapi tutakuwa tunaendelea iwe ajenda mojawapo ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, na zile afua zote tuzifuate na vile vinilishe makundi yote ya vyakula pia tuyazingatie, na hatutanyamaza. Na ndio maana tunatumia media leo, watakao tusikiliza kwenye TV, tutatumia magazeti, tutatumia redio, tutatumia michezo, maigizo. Programu hii lazima iende mbele, itaendelea, itakuwa endelevu.
Sawa, nikirudi kwako mwenyekiti hapo. Sasa kwa nini kwamba ni muhimu kwa watoto hasa kule shuleni kuweza kupata chakula?
Ya, ndugu mwandishi, tafiti zetu tulizozifanya tumegundua kwamba baadhi ya watoto kwenye vikundi, kwenye jamii zetu, kwenye vituo vya mashule na vituo shirikishi hivi, tumegundua kama watoto hawapati lishe inayowasaidia, hata maadili pia huwa yanamomonyoka.
Sawa.
Unakuta nitoe mfano kwenye mashule.
Ndio.
Kama kwenye mashule watoto hawapati lishe, mwanafunzi mtoto wako kama hapati lishe, hata elimu yake itakuwa ni ya mashaka.
Ndio.
Na katika hilo ndio inapelekea sasa watoto kutengeneza kitu ambacho wanatoka nje ya mstari, maadili yanaharibika. Mimi nimefanya tafiti kwa mfano hapa Morogoro, Kuna baadhi ya shule watoto tunawalazimisha kutoka nyumbani kwenda kwenye mashule, kwa sababu nyumbani wanamuogopa mzazi, anakwenda shule.
Ndio.
Wewe unafikiria ameenda shule, hujamwandalia mazingira ya kwamba kule shule inakuwaje, ila tu umemsukuma. Yeye anachokifanya anafika kule, hata darasani haingii. Ndio chanzo hapo mmomonyoko unapoanza, unakuta wengine wanaingia kwenye mambo haya ya makamari, wanaingia kwenye mambo mabovu. Siku hizi kuna mambo haya sijui ya nini ambayo zamani sisi tulikuwa hatuko nayo. Siku hizi kuna makamari nini, watoto tumegundua wanacheza kamari.
Kubeti.
Mwaka jana mimi tulienda tena polisi, kuna shule moja tuliiona watoto wanacheza kamari, yani hawaingii darasani.
Usiongee sana.
Lakini tulipokuja kuwauliza baadhi ya watoto, ni kama vile watoto wamejikatia tamaa, kwa sababu mzazi wewe unamlazimisha kwenda shule, lakini humwekei mazingira ya yeye shule kule inakuwaje. Ndugu mwandishi, hebu umtoe mtoto nyumbani kwako saa 12 arudi saa 10 jioni, lakini hujamtengenezea kitu chochote.
Ndio.
Hiyo elimu yake sijui itakuwaje. Na sasa katika hilo mimi niwasisitize wazazi, sisi wote ni wazazi, tumelelewa. Hebu tumwangalie huyu mtoto ataishije katika mazingira haya, wapate lishe iliyo bora, tuwape chochote, tuwasaidie.
Na shuleni tuchangie.
Kwa hiyo mbali kwamba na nyumbani mzazi kumwandalia hayo mazingira kwa ajili ya chakula ama hiyo lishe, lakini vipi na kule shuleni kwenyewe mzazi ana nafasi gani katika kuhakikisha kwamba kule shule chakula ama kuchangia kule kinapatikana? Hili nao limekaaje katika jumuiya?
Mimi tafiti zetu zimeonyesha kwamba sisi wazazi kuna wengine tunaelewa namna ya kumjenga mtoto. Shule nyingi watu wanajitolea, sisi wazazi tunajitolea, lakini baadhi ya wazazi hawafanyi hilo, na katika kuto kufanya hilo inasababisha mtoto aione shule ni chungu.
Ndio.
Badala wewe unafikiria ameenda shule, kumbe yeye umemchukua kwenda kumtupa kule kama kijiwe, kwa sababu hayupo tena kwenye, yani akili yake haiko kwenye shule. Mzazi unatakiwa uwajibike kwa mtoto, na mtoto mzazi kama unawajibika kwa mtoto, mtoto atakuwa bora. Hata yale unayomwambia ili baya ili zuri atafata. Lakini kama mzazi humshirikishi mtoto kujua kwamba hivi mtoto anaenda shule toka asubuhi mpaka saa 10 anapata nini angalau kutia kitu mdomoni.
Umchangie.
Kama wewe hulifikirii hilo, mtoto yule atakwenda shule kama vile kwenda kutalii tu. Sana sana ndo anaenda kutengeneza, kutafuta makundi mabovu na kumfanya mtoto aharibike kwenda kwenye mazingira mabovu.
Sawa. Bi Felistas, nikirudi kwako hapo katika swala zima la lishe, katika vile yale makundi yale ambayo uliyataja yale, sasa utakuta kuna familia pengine asubuhi mtu kaamka na kiporo cha wali, mchana tena kapika pengine ugali, usiku tena familia imerudia tena pengine imepika tena wali imekula.
Ndiyo. Ndio. Ndio.
Hapa mtu huyu katika masuala, katika mfumo mzima wa lishe anakuwa yupo sawa? Na hapo katika mtiririko huu ukute hajapata hata mboga ya majani pengine au hata matunda hajapata hata moja.
Ndio.
Mtiririko huu umekaaje? Ni mzuri ama unakuwa kidogo una walakini huu?
Ndio. Kusema leo kweli, mwanadamu yoyote, mwananchi yoyote anahitaji elimu.
Sawa.
Inawezekana anafanya hivi kwa kutokuelewa. Na tumesema vyakula hivi vitano, makundi haya matano tunatakiwa tule katika mlo mmoja kwa uwiano kidogo kidogo. Yaani kama ni ugali na maharage, mboga za majani ziko pale na tunda. Na hiyo mboga pengine tumeweka mafuta ya karanga au yoyote ambayo mafuta ya kupikia.
Sawa.
Lakini ni namna gani ajue? Ndio hapo tunasema kwamba tunajipanga kutoa elimu sahihi. Na wakati mwingine tunakula bila mpangilio. Na anaweza mtu akala ugali na maharage, lakini baadaye anasema ngoja nile ile papai. Kumbe alitakiwa lile papai ale kipindi kile kile anapokula chakula. Ili vyakula hivi vikiingia mwilini vinatenda kazi kwa pamoja. Na kwa uwiano, mboga za majani ni kidogo sana inatakiwa. Wanga uwe mwingi, yani ugali mkubwa, Mboga iwepo, lakini katika uwiano. Na atajuaje mwananchi? Ndio maana tuko hapa tunashirikiana na media, tunashirikiana na umoja wa waandishi wa habari. Ndio maana sisi kwa upande wetu wa Morogoro tumepangiwa Mr. Remi ambaye anatokea TBC, kwamba taarifa hizi pamoja na Morogoro imesikia, lakini baadaye zije zungumzwe TBC, tusikie Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa elimu hiyo tutakuja kupata ule uelewa. Lakini niongezee kwa baba hapa alichokuwa anasema umuhimu wa watoto kula mashuleni ni moja kati ya zile afua ya nne, fursa ya ujifunzaji wa watoto katika elimu ya awali.
Ndio.
Sasa kule kwenye vituo lazima wale, ili apate hiyo fursa ya kujifunza, ili awe na nguvu, awe na akili ya kuelewa, ya kudadisi, ili aje awe mwelewa, awe na weledi na mbunifu. Lakini pia anatakiwa pia mtoto huyu alindwe, na ndio maana kuna afua ya usalama na ulinzi wa mtoto. Na ndio maana hakika tunaingia katika kila jumuiya, ni wapi tunapata elimu hii, ni wapi tutapata elimu hii. Si ndio peke yetu hatuwezi kuwa na elimu zote zinazokidhi hizo afua tano. Tunaingia huko na huko. Lakini ndugu mtangazaji, pengine nikamilishe kabla ya muda hujaisha, ni kwamba ni makundi gani basi tunayasisitiza sana kupata hii lishe bora, ni makundi gani?
Ndio.
Naomba wananchi mnisikilize. Wa kwanza kabisa ni mjamzito, tena ale hata kabla hajajiandaa kubeba mimba. Mjamzito unatakiwa ule vyakula hivi vya makundi matano kwa uwiano na kwa wingi kadiri unavyokwenda na mtoto ndani kule anakuwa, kwa sababu mtoto kule ndani naye anakula kupitia mama. Kwa hiyo ale vya kutosha. Lakini pia ni mama anayenyonyesha. Mama anayenyonyesha, kwa sababu maziwa yanatengenezeka kila siku na anatakiwa anyonyeshe miezi 6 bila kumpa kitu chochote. Ina maana kwamba awe anakula chakula cha kutosha ili aweze kutoa maziwa ya kutosha. Lakini pia anafuata mtoto sasa wa miaka huyo 2 mpaka na miaka 5, na ile kadi inaonyesha ale vyakula vya kuchanganya. Lakini pia wagonjwa ndani ya nyumba, na tukizingatia na pia sasa uhamisho wa watu wazima. Hatusemi kwamba mtoto anapokula sisi wazazi tunakosa, lakini tunampa kipaumbele. Nasema vile vipaumbele ndani ya nyumba. Baba unisikie, uliyekuwa na mke na wanaume wengine wote, mke wako anapokuwa mjamzito, hebu ale zaidi ya kile alichokuwa anakula siku zote, na anayenyonyesha na wagonjwa na kadhalika. Lakini tusiwasahau watoto wanaoishi na mazingira magumu, yani wale wenye mahitaji maalum, kwa maana mwingine tunasema wenye ulemavu aina yoyote ile. Mara nyingi tumewatenga sana ili kundi. Wanapokula pengine mtoto pengine hatembei, yuko ndani kule, wanaotembea wanakula afu kule ni wamsahau. Hapana, wale ni binadamu, tuwazingatie. Hata mama akiwa mlemavu anahitaji mahitaji hayo ni ya msingi sawa sawa na mama ambaye sio mlemavu.
Kwa hiyo na makundi ambayo yanatakiwa kupewa kipaumbele haya.
Kipaumbele.
Sawa, tukiwa tunamalizia sasa, mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Morogoro hapo, wito wako kwa jamii kuhusiana na swala zima la lishe.
Wito wangu mimi kuhusu swala la lishe, niwaombe sana wazazi kwenye vituo vyetu, kwenye mashule yetu, yawe ya binafsi au ya serikali. Nitoke wazazi tusiwe na ile fikra kwamba serikali imesema kila kitu bure. Serikali ni kweli inatufanyia, lakini ukiangalia ile unajua Watanzania tunazaa sana, tuko wengi mno, kwenye mashule yetu kumefurika. Serikali imeshika kwenye nafasi yake, lakini sisi kama wazazi pia tushike kwenye nafasi yetu. Tusichukulie watoto ili mradi serikali imetamka wasome bure, sijui kila kitu. Sasa kila kitu tuiachie serikali, hatutaweza. Mwisho tutasababisha watoto zetu maadili kumomonyoka. Mimi ni washauri na tujitahidi sana watoto tuwaangalie sana mashuleni, watoto wapate angalau chochote mashuleni, japo hata kama kidogo. Sisi wazazi hata kama unaowaona makundi yote humu barabarani, ikifika saa 3 saa 4 lazima atie kitu mdomoni.
Ndio.
Leo geuza kwa mtoto wako ambaye umempeleka shule toka asubuhi hujampa chochote. Na lakini pia sasa hivi nimeona kuna baadhi ya mashule wameweka utaratibu mzuri sana, na wanajua nadhani walimu kwamba hali sio nzuri, basi Hata kama hali sio nzuri, tufanye kwa udogo wetu ule ulioko pale. Wameweka, kuna baadhi ya shule yani mzazi anachangia 10,000, mwingine 15,000 kwa mwezi mzima. Sasa kama shule inachangia unaambiwa uchangie shilingi 10,000 kwa mwezi mzima, hata ukigawanya sijui kwa siku ni shilingi ngapi? Ndugu mwandishi, shilingi 10,000 ukiambiwa gawa kwa siku 30 ni shilingi ngapi? Hivi kweli huwezi kumpa shilingi 300 mtoto ambapo kule shule akapata kauji, akapata angalau kakitu kakufanya nini ili apate anywe maji vizuri, na akipata kitu mtoto na akili yake inatulia, akiingia darasani anajua nini anachokifanya. Lakini tusiseme watoto nendeni, mtoto akirudi mwisho anarudi utafikiria anaumwa, kumbe ni njaa. Wiki nzima akienda vile, hapo pana maadili, pana elimu kweli? Kwa hiyo tujitahidi sisi wazazi, tujitahidi kwenye vituo hivi, mashule ya serikali na binafsi, hebu tuwasaidie watoto wetu.
Patakuwa hakuna elimu.
Moja ya watoto kupata chakula shuleni ndio moja ya maadili, vinginevyo hakutakuwa na maadili, ni vurugu tupu kwa watoto zetu.
Sawa, moja ya mtoto kupata maadili ni kupata na chakula kama ambavyo mwenyekiti hapo amemalizia. Mimi ni washukuru kwa kuweza kufika hapa na kuweza kutoa elimu hii kwa mtazamaji wa Abood TV na wananchi kwa ujumla. Basi mtazamaji, hapa ndio nafikia tamati ya Pambazuko kwa mada yangu, kwa wageni ambao walifika hapa studio kwa siku ya leo. Nilikuwa naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano mkoa wa Morogoro, Bwana Juma Yahya Ng'ondavi, pamoja na Bi Felistas Leonard Kalomo ambaye ni mkurugenzi wa shirika hili la Childhood Development Organization au CDO. Na kwa hakika umesikia kile ambacho wameweza kukifikisha kwako kuhusiana na swala zima la lishe. Hivyo ni msingi ama ni msisitizo wangu ni kwamba elimu hiyo utakuwa umeipata vizuri, na niwakaribishe na siku nyingine mkipata nafasi na wasaa, msisite kufika hapa Abood TV.
Asante. Nashukuru.
Mtazamaji, basi mimi jina langu Rajab Mokiwa, niseme endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Abood TV hadi wakati mwingine.
The best radio station. Abood FM. Keep in touch. 106.9 Dodoma. 98.9 Abood FM. Mbeya inasikika. Abood FM 101.7 Dar es Salaam. 88.3 Abood FM. Morogoro.
104.1.
Abood FM. Arusha.
Through Abood Radio.
I really enjoy
the music.
All day, all night.
The best radio station. Abood FM. Keep in touch. The best radio station. Abood FM. Keep in touch. 106.9 Dodoma. 98.9 Abood FM. Mbeya inasikika. Abood FM 101.7 Dar es Salaam. 88.3 Abood FM. Morogoro.
104.1.
Abood FM. Arusha.
Through Abood Radio.
I really enjoy
the music.
All day, all night.
The best radio station. Abood FM. Keep in touch.
Ungana nasi katika akaunti za kijamii Facebook @AboodMediaTZ, Twitter @AboodMediaTZ, Instagram @AboodMediaTZ, Google Plus @AboodMediaTZ. Pia subscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Abood Media TZ.
Through Abood Radio.
I really enjoy
the music.
All day, all night.
Live on your radio.
88.3 FM. The best radio station. Abood FM. Keep in touch.
I'm so excited it's already
Mixing it hot.
Abood FM.
Keep in touch.
Enjoy your music.
Abood. The best radio station. Abood FM. Keep in touch.
The mixing power. Power. Power.
The best radio station. Abood FM. Keep in touch. 106.9 Dodoma. 98.9 Abood FM Mbeya inasikika. Abood FM 101.7 Dar es Salaam. 88.3 Abood FM Morogoro.
104.1
Abood FM Arusha.
Through Abood Radio.
I really enjoy
the music.
All day, all night.
The best radio station. Abood FM. Keep in touch.